Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, where are we heading to surely? The other day, former Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kureveal that DCI boss, that is Amin, ana cover up the investigation of this doctor, alikuwa anaitwa Dr. Mutiso, mwenye aliweza kuwa assassinated, my people. And so today, Rigathi Gachagua ameweza kureveal that Kipchumba Murkomen ameweza kuorder the two police officers ambao the suspects, my people, wenye walikuwa wamekamatwa, my people, waweze kumalizwa in order waweze kuficha evidence, my people. Not my words, my people, it's former Deputy President Rigathi Gachagua ni aliweza kuzungumza leo akuwa in a church service, my people, pale Kiambu. Before you continue, kwa sababu sina lawyer, let's check this video, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.
Wametawanywa to go to different places. Nao wanasema wameumizwa, wataongea. Sasa hao polisi nataka niwaambie leo, imeamriwa ndio evidence iishe, wasikuje kuongea hata siku moja. Watatafutwa wote moja moja, watauawa. Hawa wa Nairobi Sierra, wherever they are. Murkomen amesema watafutwe moja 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 moja, wapigwe wote wa erase evidence. So what I'm advising those police officers, muingie haraka, mutangaze, you confess what you did, museme nani alimwambia, then mukimbie kwa unit inaitwa witness protection so that mchungwe, msiuawe. Mukiendelea kutembea na mumenyang'anywa silaha, mutaanza kuuawa moja moja. So what is happening, Reverend, in our country ni kwamba polisi ndio wanatumika na serikali kuua Wakenya. Huyu DCI Mohamed Amin kazi yake ni cover up. Hapo Mount Elgon iko mtu alikuwa anasimama kiti hapo ameuawa. Family wamenitafuta, Riggy G, tangaza DCI is covering up wale watu ambayo wameua huyu alikuwa anapigania kiti hapo Mount Elgon. So that is the problem we are having as a country, ya kwamba serikali ndio inaumiza Wakenya, na ndio tunasema tourists are not safe, investors are not safe, na hiyo ndio tatizo ambayo tuko naye. Na mimi nauliza William Ruto, wewe rais, hata kama umeharibu uchumi, umeharibu afya, umeharibu masomo, hii maneno ya kuambia polisi waue watu wa Kenya, Gen Z uliua, wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa umetengeneza kikosi ati mtu akikosana na mtu mwingine anaenda analipa polisi wanaua yeye. Sasa what kind of a country are we having as Kenya, where the police are assassins for hire? Ati mchungaji ukikosana sasa na huyu mama huyu, nimekalia kiti yake, mimi najua hamwezi kosana, napeana tu mfano. Huyu mama anatafuta pesa, anaenda Kikuyu, analipa polisi, wanakuja wanapiga wewe. Iko Reverend wa PCEA anaitwa Ndumia pale Nakuru, ameuawa na hao polisi. Iko yule Rachel Wandeto, yule alipigwa acid, ameuawa na hiyo polisi. So we are having police that are killing people in the country. DCI Mohamed Amin, kazi yako ni cover up. Siku nimemtangaza anajaribu kuambia Wakenya, oh, hata hiyo watu waliongea na simu na Riggy G. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa Riggy G ataongea na hao watu na Eddie anatangaza ile watu wameua watu. So tunauliza wewe William Ruto, tafadhali, hii maneno ya kutumia polisi kuua watu, hii maneno ya cover up by DCI must come to an end. And we are asking the international community to intervene because this country is not safe for anybody. Even the ambassadors and their staff who are here, they are not safe. These are killers on the run. Sasa kama hao two police officers wameshikwa, wamewachiliwa. These are dangerous people. They are assassins. They have killed people and they continue to kill others. So ndio tunaambia watalii, ngojeni kidogo. Investors, ngojeni kidogo. Iko shida katika nchi yetu. Mimi ndio nimalize niongee kidogo tu, kidogo tu ya nyumbani. Moja tu ya nyumbani. Niseme nimeona huyu Kindiki akisema, oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu.
Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Riggy G alitoka, si wewe ulimtoa? Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe ilikuwa imeisha, haijaisha?
Yeah, my people, this is not the first time, ama this is not the second time, my people, tumeweza kusikia the truthful man, that is Rigathi Gachagua, akireveal some secrets about this corrupt government, my people. The other day tuliweza kusikia akisema kuna another businessman pale Mlolongo aliweza kuabducted, my people, one week ago. Alafu kutoka hiyo wakati hatujui, familia haijui kwenye alienda, my people. The DCI officers walisema wanafanya investigation, my people, na bado hawajaweza kupatiana the updates about that information, my people. Kumbuka this DIG Langat wenye walikuwa wanabishana na yeye kwa hizo mashamba, my people. DIG Langat ni yeye tu alikuwa ni yeye tu amekuwa yani jina yake ikitajwa pale kwa Albert Ojwang. Ni yeye aliweza kuorder police waweze kukamata Albert Ojwang kutoka Homa Bay hadi wakamleta pale Central Police Station, na bado DIG Langat hajawahi kamatwa, my people. It's so sad kuona this government, my people, wanaongozwa na rogue police officers, alafu na mna expect a innocent Kenyan aweze kupata justice, my people. According to my opinion, naweza ambia tu the next government that wakiingia, kitu ya kwanza kufanya ni wa arrest those police, those rogue officers, my people, na pia waweze kuarrest their killer bosses, my people. Kama ni huyu tuliweza kumuona na makosa, watu wafungwe ili kukuwe funzo kwa wengine, my people. Hawezi kuwa ati wanakaa free alafu hii government inaingia waseme ati bado wako sawa. Wakisema bado wako sawa ni kumaanisha wako the same, my people, au sio? Hebu comment hapo chini, my people, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. What's your opinion about this case, my people? Where are we heading to as a country? Tupatane next time.